Yeah, kwa maisha ya mtaani, visa ujambazi, ukatili na bado mambo ni mengi.
Scorpion, natumai kazi yangu umekamilisha vyema.
Yeah.
Naomba unipe ripoti.
Cobra, kama unavyojua Scorpio hajawahi kufeli. Alafu kazi yako nimemaliza, si ndio? By the way, ninachotaka ni malipo yangu.
Acha nitangulize na kusema congratulations. Kwanza ninavyokujua mimi, huwezi kuja kuniomba pesa kama kazi hujaikamilisha. So na ninavyojua kazi ilikuwa ngumu sana. As I said before, congratulations. Wala usiwe na wasi kuhusu hilo.
Cobra, congratulations sasa hivi haina maana yoyote. Wale na msaada wote ule. Ngoja nikwambie kitu. Unatazama vizuri? Uso wangu unahitaji pesa. Alafu sio pesa unavyodhani, wala zile tulivyoongea awali. Kumbuka kazi ilikuwa nzito. Kulikuwa mapolisi, sijui kulikuwa mabodyguard, sijui palikuwa nani, lakini nilihakikisha kazi yako yule mtoto yule namchukua kwenye mikono yangu, alafu nikaondoka naye. Sasa hakikisha malipo yangu umeweka mezani. Unajua wewe ni mwanamke mzuri Cobra, alafu kuhusu masuala ya hela tusichanganyane.
Lini Cobra aliwahi kuangusha? Kwa hiyo mtoto umeshampata. Kilichobaki ni kufanya plan B. Vipi mamake umeshawasiliana naye?
Nimempigia mamake simu, niliongea naye. Alimwambia kwamba weke dau la pesa milioni 250, la sivyo hatompata mtoto wake.
Vizuri sana. Very good job. What a good news. I love it. So kilichobaki hapa, mtoto anatakiwa awe under protection of Cobra Gang.
Unasemaje? Under what?
Cobra Gang.
Cobra, you so cute. But Scorpio, kutumika na kikosi cha wanawake haitokuja kutokea. Na kama unahitaji kujua au kumuona Scorpio mwenyewe, jaribu kufanya huo mchezo. Nataka ujue mtoto utamkosa na Scorpio atapotea kwenye macho yako. Alafu ile dawa nitalitumia mwenyewe. Kwa hiyo una sekunde 30 za kumwomba Scorpio msamaha.
I think, Scorpio, we are not here to fight. Tumekuja hapa kwa sababu ya kumaliza hili jambo. So you don't have to panic. Just sit down ili tuweze kuendelea. Please, I beg you.
Yaani umeniita ili uweze kunizalilisha kwenye iba yako, si ndio?
Na ndio maana nimekuambia haina haja ya kufanya skendo yoyote hapa.
Okay. Fine. Kwenye hilo dau la milioni 250, malipo yangu ni kiasi gani?
Milioni 100.
Cobra,
My name.
nitakwenda kufanya kazi yako kwa ufasaha. Na ukitaka tusishie tu hapo kwa mtoto wa balozi. Watoto wote wa machifu hapa niweze kuwateka. Basi acha niendelee na mambo yangu.
Unajua pamenisumbua sana kupapata hapa.
Kweli boss, nilijua patakusumbua maana mtaani kwetu kuna kona nyingi.
Ni kweli ningepotea Frida, lakini unajua kama Rugamba yuko kwenye huyu mtaa wa Kamenge na nimempa kazi na nataka ushirikiano wako kwako.
Boss, mwenyewe si unaelewa nilishaacha hizi kazi muda mrefu sana. Alafu sasa hizi ninajitegemea na biashara zangu. Itakuwaje hapo?
Najua vizuri kama hii kazi umekuwa umeistopisha, ila sikiliza nikwambie, huyu mtaa wewe unauzoea sana, tena uko mwerevu sana kwa huyu mtaa, Ila Rugamba ni mgeni kwa huyu mtaa, inabidi umsaidie. Alafu ukizingatia hii kazi ni hela ndefu sana.
Bosi naelewa. Ila hapo kwenye swala la hela umeniweza. Hivi bosi, niambie kwanza endapo nitakubali kufanya na wewe kazi, mchongo ukoje?
Nisikilize vizuri. Rugamba tunafanya hii kazi ila kuna mtu anatumika naye. Kitu kimoja tu nataka unisaidie. Inabidi wewe ukuwe mpelelezi, ujue ni mtu gani anatumika na Rugamba.
Sawa bosi, kwa kuwa umeniamini, wacha tufanye, hata kama nilikuwa nishaacha muda mrefu. Hebu niambie nafanyaje ilikuwa karibu na Rugamba?
Hiyo usihofu, niachie mimi. Sawa.
Na vipi kuhusu swala la malipo?
Malipo tunajua kama mimi ni mzungu, usijali.
Nimekuelewa bosi.
Sawa, asante.
Asante pia bosi.
Kobra, kama nimekuitisha hapa ni sababu kuna kitu ambacho hadi sasa hivi kwenye akili yangu hakijaweza kukaa vizuri. Nataka kujua kuhusiana na huyo Scorpion. Ni nani au ni mtu gani ambaye aliweza kuingia katika kikundi chetu sisi? Hadi sasa hivi sisi kwetu kazi inakuwa ndogo sana. Nahitaji niweze kumfahamu vizuri.
Kama nilivyokuambia toka awali, Scorpion ni mtu ambaye tunafanya naye kazi. So kinachotakiwa ni kuheshimu tu maamuzi yangu.
Maskini haaminiki. Ndio maana hata Mungu hana maagano naye. Inakuwaje mimi nilichukulie poa, ingawa naona unaleta mtu ambaye anakuja kuchukua tonge langu mimi? Unajua hilo haliwezi likakaa katika akili yangu. So ninachotaka ni maelezo yatakayoweza kuniridhisha mimi. Ninachokihitajia ni kumjua.
Siku zote fikra za maskini huwa pungufu pale anapoona jambo linakuwa ngumu. Hivyo basi, Black Mamba, unatakiwa kuondosha hizo fikra potofu.
Kilichonileta mimi ni kutafuta pesa na sijakuja kuuza sura mbele yako. So ninachokihitajia ni kuweza kukutana na huyo Scorpion na kuweza kumjua.
Black Mamba, toka umenijua sijawahi kurudia vitu mara mbili, lakini wewe unanifanya nivirudie mara mbili kila siku. Basi narudia tena, hutakiwi kukutana na Scorpion, na kama unayapenda maisha yako inatakiwa uyalinde mwenyewe.
Unajua nini? Kama usivyoweza kumzuia mbwa kubweka, ndivyo usivyoweza kunizuia mimi kufanya kitu ambacho ninachokihitajia. Lazima nikutane na Scorpion.
Nimefurahishwa sana na ujio wako. Ni muda mrefu sana tunatumikia kwenye simu mimi na wewe. Lakini sasa hivi niliona ni heri tuje tuweze kufanya kazi kwa pamoja na kwa ushirikiano kabisa tukiwa karibu kwa karibu.
Nashukuru sana Scorpion, pia hata kwa wito wako. Yeah. Na mimi kazi hizo nafikiri unanifahamu, nazitumika vizuri sana.
Vizuri sana. Unajua siku zote kwenye maisha mtu huwa anatafuta sehemu sahihi ya kuweza kutoboa ili aweze kuyapata haya maisha. Lakini ukiweka uzembe kwenye kazi, uwezo ukafika na kuwa mtu ambaye unayetaka uwe kesho. Sasa umeiona Burundi Bujumbura vizuri
Yaani Bujumbura iko sawa, iko fresh, imetulia. Yaani tofauti na kule Gitega, kwa sababu unajua kule baridi baridi, ila hapa huu mpira nimeshasikia joto hivi.
kabisa yani. Unajua huu ndio mji mkubwa wa Burundi na lazima pawe na tofauti. Alafu tukiachana na hilo, Madina, unajua nakuamini sana. Wewe ni mwanamke mwenye nguvu pia na busara zaidi. Na ujio wangu mimi kukuleta wewe hapa ni moja tu. Nina imani kila kitu ambacho nilichokiplani katika plani zangu kitakwenda kabisa kukamilika. Alafu kichunguza, ni muda mrefu sana tunajikita katika masuala ya utekaji, lakini nao naona nije kidogo na utofauti.
Kwa hiyo kazi hiyo nahitaji kujua kama upo tayari kukaa Bujumbura kwa muda mrefu.
Kuwa tayari, nipo tayari kwa sababu nimeletwa kikazi. Na isitoshi hivyo, unajua kuwa nikija niishi hapa Bujumbura malipo yatakuwa tofauti sana na vile nilivyokuwa Gitega.
Madina, hofu yako kubwa ni nini?
Hofu yangu kwa sababu kwanza unakuwa umenihamisha. Sawa. Na kuna baadhi hata ya kazi kule inabidi nisitishe ili kazi zako ziende vizuri.
Amini uko na Scorpio. Tatizo langu kubwa lipo kwenye pesa. Lakini tatizo langu kubwa limejikita katika utendaji mzuri wa kazi. Kama nimekuita hapa nimekuamini. Mazingira yote hapa nimeshakuandalia. Utalala vizuri na utakula vizuri. Lakini swali lipo ni moja. Je, kazi yangu pia na wewe usipoifanya kwa ufasaha utafanya kitu gani?
Sinaga kazi mbovu na najiamini. Na najua pia nikikufanyia kazi hutotarajia tena kumtaka mtu mwingine au anafanya kazi zako.
Sawa. Alafu tufanye kama nimekuamini. Na ndio lengo kubwa la mimi kukuleta hapa. Lakini kwa yote, hii kazi ambayo unataka kwenda kuifanya ni kazi ambayo ukiitenda vizuri itakuwa inatuingizia pesa nyingi kila weekend. Lakini nikichunguza ndani sio vyema kabisa ukatumika mwenyewe. Kwa hiyo nahitaji uwe kiongozi wa wanawake watano kujumlisha na wewe muwe sita. Mkienea tutafanya kikao maalum. Utakiongoza kikundi hicho na kila kazi nitakayokupa lazima muitendee haki. Sijui umenielewa
Nakusikiliza Scorpion.
vizuri. Sasa ukitazama Bujumbura kuna watu wengi sana wana hela. Lakini hizo hela ukijiuliza zina kazi gani? Naona ni kama watu ambao wanashindwa kuzitumia. Ukikaa vizuri na kuchunguza kila weekend baa zote zinakaa zinajaa hela tu. Ni bora muhimu wake ni kwamba tunatakiwa kutoa hizo hela kwa nguvu kwenye mifuko yao, alafu ziweze kuingia kwenye akaunti zetu. Nice, umenielewa?
Ah, nakuelewa sana. Ila mimi ningekuomba kitu kwa siku ya leo. Uweze kunitembeza kwenye haya mazingira ili nijue ni vipi nitaanzaje kazi yangu.
Safi sana. Safi sana. Tuna jambo moja la kufanya. Unatakiwa ujue mahoteli makubwa ya Bujumbura.
Na ndio kikubwa, kwa sababu nimeshasikia kauli yako inaonekana hii sehemu inabidi mtu atoboe.
Madina, jasiri wa ukweli anafia kwenye vita. Na baada ya mazishi yake, kumbukumbu kubwa inayobaki ni kwamba shujaa wetu ametutoka. Nina imani kupitia kazi hii utaiacha kumbukumbu kubwa sana ndani ya moyo wangu.
Mimi ni mfu aliye hai. Kwenye kazi lazima mtu apambane kwa sababu ya pesa. Uhai anatoa Mwenyezi Mungu. Ila ikifikia muda wa kazi inabidi ufanye kazi ili kupata pesa. Na kikubwa mimi nataka leo unionyeshe hizo hoteli.
Vizuri sana Madina, wala usihofu. Na kijana mtukutu ambaye atakayekupeleka kila sehemu. Hiyo imeisha.
Nashukuru sana Scorpion.
Yeah, kwa maisha ya mtaani.
Yes, boss.
Usalama upo. Na ujumbe ni kwamba kazi imeshamalizika na picha tayari ya zipo tayari. Asante. Bro, mpango umeshakuwa sawa. Nadhani hapa inabidi nimwagizie picha.
Alafu unajua nini bro? Mbona mshikaji ni mtu mzuri tu sana. Hana ubaya wote ule na mtu. Lakini nashangaa unamtafuta usiku na mchana. Alafu hapo kabla jamaa ameshawahi kunisaidia zaidi ya mara mbili. Lakini usiku na mchana mlali kwa ajili ya ujamaa. Unajua nashindwa kuelewa.
Unajua bro, nashindwa kuelewa sana. Unajua siku zote mtu ambaye anafanya wema sio lazima apendwe na kila mtu. Alafu isitoshe ni maisha ambayo tunatafuta sisi. Hata mwanao unaweza kumuuza ili mradi tu maisha yako yawe mazuri. Sasa mimi nadhani sitaki kumjua huyo mtu amefanya nini kwa ajili yako, kwa sababu hata sisi tumewasaidia watu, lakini mpaka sasa tunatafuta. Kwa hiyo mimi nadhani usiniangushi bro, acha tufanye kazi kama tuliyopewa.
Brother, mimi nakusikia tu sana na nimekuelewa. Lakini mimi najua tuna shida ya hela. Ila pesa hazina umuhimu wote ule kwenye maisha ya mwanadamu kuliko utu. Utu ndio kitu kikubwa ambacho kina thamani kubwa sana kuliko kitu chochote hapa duniani.
Unajua bro, unanipa wasiwasi, na unapozidi zungumza hivyo unachanganya akili yangu sana. Ila tambua kitu kimoja, hata Yesu ameuzwa.
Sawa. Ila unajua ujasiri wa kweli ni nini? Kushika mdomo wako bila kujali unaweza kuwa unahisi nini. Okay fine, sio mbaya. Acha tufanye kazi.
Okay fine.
Yeah, kwa maisha ya mtaani, visa ujambazi, ukatili na bado mambo ni mengi. Yeah, ni vigumu kuijua mioyo, hata kama kweli umeamini moyoni. Yeah, tosaka riziki popote, hatajui kalenda, Mungu kaenda aje. Ila mta wangu naupenda kweli, tautetea. Oh.
Bingo. I love the place. Nimependa sana. Yaani naona mmefanya vile vile kama alivyoelekeza Scorpion. Nimependa.
Cobra, nimekwambia kazi yako imefika kwa Frank Jabal. Amini kazi yako imefika hatiani.
Naamini kila mchezo uliocheza nao, nobody alikuja kufind out. So, kwa sababu Scorpion najua akija kujua hichi kitu, maisha yako yani atakuwa amekumaliza mazima.
Cobra, do you trust me?
Yes, I do. Na ndio maana nimekupa hii kazi.
Na kama umeniamini na kunipatia kazi yako, ujue nimeimaliza. Sasa kwa nini unamwogopa Scorpio? Si mwanaume kama mimi?
Mwanaume hawezi kuwa mwanaume kama hajaonyesha wanaume. Ili niweze kumwamini Scorpion, alinionyesha kazi zake. Hivyo basi, this is your time ili na uweze kunionyesha kitu gani you are capable of.
Kama ulivyoniamini, naomba uzidi kuniamini. Alafu nitakapoleta huyo mtoto hapa, nitakupigia simu.
Hakikisha hii kazi unaifanya kwa haraka, maana Scorpion ana mbinu nyingi sana za kuweza kutegua mitego.
Usihofu kwa hilo.
Okay, fine.
Kweli na bado mambo ni mengi. Yeah, ni vigumu kuijua mioyo, hata kama kweli umeamini.
Naitwa Scorpion, mfanyabiashara maarufu sana nchini kwetu. Mbali na yote ni kwamba katika biashara yangu ambayo ninayoifanya na shida sana kufanya na vijana wengi ambao ni tofauti. Na baada ya kusikia kwamba wewe ni mpiga picha mzuri sana kwenye Maeneo haya nikaona ni vizuri sana nikitumika na wewe. Na nimepewa namba yako na mtu fulani. Itapendeza zaidi tukitumika pamoja.
Sawa, nimekuelewa. Ila ni biashara gani ambayo unataka kuifanya na mimi?
Kijana, najua kila kijana yote akipewa kazi utakiwa kujua kazi hiyo ni kazi gani zaidi ya kuingizia hela. Lakini wewe unashangaa katika kazi yako una hofu. Kazi yako ni upigaji wa picha. Na mimi nahitaji mpiga picha wa kupiga picha biashara yangu ili tuweze kuisambazia watu tu na sio mengine. Au kama unaona hiyo ni ngumu, basi unaweza kuondoka.
Samahani sana mkuu kwa kukuuliza hivyo, lakini sijui kama nimekosea. Unajua siku zote mtu ambaye anataka kufanya kazi anatakiwa ajue anafanya nini. Yeah. Ila sio kwa ubaya, kama kazi ipo naweza nikafanya.
Basi vizuri sana. Kwa hiyo mimi nimekuamini na ndio kwa maana nilivyosikia tu nikasema tuje tuonane. Lakini moja, unaweza ukanipatia sifa zako kuu tatu ili niweze kuamini kwamba upo utakuwa vizuri katika kazi yangu.
Ndio, naweza nikakupatia hizo sifa ambazo unazitaka. Alafu pia mimi ni mtofauti sana na photography ambao nawazoea. Kwanza naweza nikakupiga picha pasipo kujua. Alafu picha yako ukaiona kwenye mitandao ukajifikiria hii picha imetoka wapi. Alafu kingine, mimi nafanya picha za siri sana. Alafu naaminika na watu wengi ambao wanataka kufanya kazi na mimi.
Ukitumika kazi na Scorpion itakusababisha wewe kutoka katika maisha ya maskini na kuweka pia katika maisha ya kitajiri. Inatokana na wewe tu. Utakuwa mwaminifu kiasi gani. Lakini ole wako ikija kutokea umenisaliti. Sikutii hofu, lakini ninachokuonyesha ni kitu kimoja. Uaminifu ni sawa na nyumba la mchanga. Ngumu kujenga, virahisi kubomoa. Lakini katika ubomoaji wangu ni kuhakikisha nimemaliza maisha yako. Kwa hiyo nataka ujue kitu kimoja. Kazi unakwenda kuifanya ni kazi kubwa sana. Jitenge na kila mtu yeyote ambaye atakayekuja kuletea kazi ukaenda kuifanya. Yesu, umenielewa? Kwanza una account?
Hapana, sina akaunti ya benki mimi.
Nitakufungulia account ya benki. Nitakuwekea pesa. Kabla wewe kuanza kazi, utakuta pesa kwenye account yako. Sawa? Umekuja umenikuta na kuacha. Take care.
Hata kama kweli umeamini moyoni, yeah. Tosaka riziki popote, hatujui kalenda, Mungu kaenda aje. Ila mta wangu naupenda kweli, tautetea. Oh.
Naona ujenzi unaendelea.
Of course, si unajua kama ni maisha mtaani. Inabidi tu ya force, ukiweka sawa. Alafu mbona umekaa?
As you know, I'm a businesswoman. So kuna vitu vingine huwezi kuniita tu from nowhere ukurupuke nije just like that. Kuna mambo mengine nilikuwa bado nayafuatilia. So we better talk about our business.
Okay, vizuri sana. Na ndio kwa maana nilipopokea simu yako leo mara moja, labda tuweze kuongelea makao makuu. Haya ndio makao makuu ya kwangu. Na niliona ni vema kwa sababu kama pale kwako kuna vurugu fulani. Alafu sijui kama unaelewa mchezo kidogo unaochezeka kwenye baa yako.
Na kama hujapata picha, basi ni heri tuongee hapa. Naomba ulete mpango.
What do you mean ukisema kwamba kuna mchezo ambao upo kazini kwangu?
Ndio. Ile sehemu yako sasa hivi ni hatari sana. Maana kuna mhudumu wako pale ambaye ni danger. Lakini tuachane na hilo. Niambie. Cobra Gang, miliki. Nakusikia?
Scorpion. Niko hapa kwa sababu ya lile deal letu. Maana naona muda unazidi kwenda. Na sijui limefikia wapi. Hii ni kazi ya pesa nyingi sana. Ni kazi ambayo utafaidi wewe, hata mimi pia nitafaidi. Lakini naona upo quiet sana.
Cobra Gang. Ni furaha sana Scorpion kutumika na wewe. Lakini ngoja nikwambie sifa yako kubwa. Wewe ni mwanamke jasiri sana. Lakini nikikutazama kuna mbinu ya ujanja fulani ambayo unataka kuitumia. Hebu tufanye hivi. Mtoto tayari mimi ninaye. Una uoga wa kitu gani? Inabidi ulete hela. Baada ya hapo mambo yaende sawa.
Unanijua vizuri sana. Pesa kwangu sio shida. Pesa sio shida. Lakini nataka kumuona mtoto. Alafu ukiongea kwamba mimi nataka kutumia ujanja fulani, hata wewe pia naweza nikasema kitu kama hicho. Kwa nini hutaki hata mimi niingie kwenye deal nijue mtoto yuko wapi?
Cobra, naomba tutumie kile tulichoongea. Alafu kwenye mkataba tusitoki kinyume kabisa. Unachotakiwa kufanya kitu kimoja. Weka hela mezani, mimi nikupe mtoto. Kazi itakuwa imekwisha.
Nadhani nilikukubalia 200 million. Lakini kwa sasa hivi nimechange. Nitakupa 50K. Najua unajua wapi pa kunipata. Niletee mtoto nikupe 50K.
Tu.